J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani.
Naam, hali gani mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, napenda niweze kukualika kwenye meza ya magazeti asubuhi ya leo. Naitwa Clinton Makibodensa, niko na Babu Ali ambaye anafanikisha mchongo mzima aweze kunitazama kwa uzuri zaidi. Leo mkononi mwangu nimeshika gazeti la Mwana Sports ambalo lina vichwa mbalimbali vilivyoandikwa kwenye gazeti hili. Kubwa zaidi wameandika bwana ndio Yanga yafanya balaa, yaandika rekodi nyingine nje ndani. Yanga imekuwa timu ya kwanza nchini kuifunga Mazembe kwao. E bwana, ndio Yanga yafanya balaa, yaandika rekodi nyingine. Hii ni mchezo wa jana, Dar es Salaam Africans amepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya TP Mazembe. Lakini kuna habari nyingine ambayo imeandika Mgunda hao Ihefu hawatoki. Hii ni kuelekea kwenye michezo ya Azam Sports Federation Cup. Simba Sports Club atakwenda kukutana na Ihefu katika hatua ya robo fainali. Lakini kuna habari nyingine ambayo imeandika vyuma hivi hapa, wapinzani wa Simba hadharani, rekodi zaibeba kwa Mkapa. Vyuma hivi hapa, wapinzani wa Simba hadharani, rekodi zaibeba kwa Mkapa. Aprili 5 ndio siku ya draw ya mechi za robo fainali za CAF msimu huu. Hii ni kuelekea mashindano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali. Simba Sports Club itakwenda kukutana na vigogo watatu. Yuko Mamelodi Sundowns, lakini yuko Esperance ya Tunis, lakini yupo Wydad Casablanca. Katika timu tatu mojawapo itakwenda kukutana na Simba Sports Club katika hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Na Simba wataanzia Benjamin Mkapa na watakwenda kumalizia ugenini, kwa sababu kwenye msimamo wao wameshika nafasi ya pili, nafasi ya kwanza ikishikwa na Raja Casablanca. Lakini kuna habari nyingine ambayo imeandika Singida Big Stars yatangulia nusu. Hii ni nusu ya Azam Sports Federation Cup. Mashindano ya Azam, Singida Big Stars tayari imetangulia, lakini leo Azam Football Club watakuwa uwanjani na wakisaka tiketi ya kutinga kwenye hatua ya nusu fainali. Lakini kuna habari nyingine ambayo imeandika Championship mambo ni moto. Championship mambo ni moto. Hii ni ligi ya daraja la kwanza. Lakini Edo na Fei wa Taifa Stars. Edo na Fei wa Taifa Stars ni ukurasa wa 15. Arteta mzuka umepanda Arsenal. Arteta mzuka umepanda Arsenal. Hii ni EPL na Arsenal ndio inaongoza msimamo. Lakini tizi la gofu taifa usipime. Tizi la gofu taifa usipime. Hivi ndio vichwa mbalimbali ambavyo vimeandikwa katika gazeti hii la Mwana Sports. Pata nakala yako kuweza kusoma habari kiundani, ni vitu gani ambavyo vimeandikwa leo. Majira ya saa 1 usiku Azam na Mtibwa Sugar kuelekea kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup pale Azam Complex utakwenda kucheza mchezo. Tayari Singida Big Stars washaingia katika hatua ya nusu fainali. Anasubiriwa Yanga atakaye kwenda kucheza na Geita Gold, lakini pia Simba atakaye kwenda kucheza na Ihefu kuweza kutafuta tiketi ya kutinga nusu fainali. Lakini pia utakwenda kuzungumza na wadau kuhusiana na michezo ya weekend hii ya kimataifa. Simba aliweza kupigwa kwa bao 3-1 na Raja Casablanca ugenini. Lakini Dar es Salaam Africans wameweza kutengeneza rekodi nyingine ya kuweza kumfunga TP Mazembe nyumbani kwao. Wamemfunga TP Mazembe nje ndani. Mchezo wa kwanza aliweza kumfunga kwa bao 3-1, lakini jana akaweza kumfunga bao 1-0, bao likifungwa na Faridi Musa Maliki. Watakwenda kutengeneza historia yao takribani miaka 20 na kitu mpaka hivi sasa Dar es Salaam Africans wanapata fursa ya kuweza kuongoza kwenye msimamo wakiwa na alama 13 wakifuatiwa na US Monastir, lakini Real Bamako Wa mwisho ni TP Mazembe. Naitwa Clinton Epimaki Bodensa, ball control, ball machine, ball computer, nikiwa na Babu Ali ambaye anafanikisha mchongo mzima aweze kunitazama kwa uzuri. Lakini kumbuka tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana maeneo ya Kibaha mkoani Pwani. Fika pale kuweza kumpeleka kijana wako kuweza kupata elimu bora zaidi katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya sayansi, biashara, lakini pia wana masomo ya ziada, lakini pia hususani masomo ya michezo, na wanamtengeneza mwanao kuweza kujiajiri. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana na KDK Accessories. Hawa ni wauzaji wa mapambo na kupimpu ndinga zote hapa town. Wanapatikana maeneo ya Kariakoo na mkaba na Mnazi Mmoja. Fika uweze kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kukupimpia gari yako kuwa na muonekano bora zaidi na wa kitofauti na uweze kutamba hapa mjini. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana na Clean Shave. Clean Shave ni wembe ambao umetengenezwa na madini ya Super Platinum yanayofanya uwembe kuwa na makali madhubuti. Clean Shave inapatikana madukani kote nchini Tanzania. Clean Shave inapatikana katika kifungashio cha 5 plus 1, yani nyembe tano na moja ya nyongeza. Ukienda dukani usiseme wembe, sema nipatie Clean Shave. Tunapewa nguvu kubwa sana na Tony Touch mkata umeme, ni wauzaji wa nguo za kike aina zote, hususan kuelekea katika kipindi hiki cha sikukuu ya Pasaka. Mnunulie shemeji au kama wewe ni dada unaweza kumpelekea mtu umpendaye zawadi ya nguo ya kuweza kuvaa katika sikukuu ya Pasaka. Kwa hiyo waone Tony Touch mkata umeme, wanapatikana maeneo ya Kariakoo, mtaa Kongo na Mchikichi. Fika pale uweze kupata nguo bora zaidi. Lakini pia tunatoa fursa kwa wafanyabiashara, unaweza kutangaza biashara yako na sisi J&R Mtita TV. Tunapatikana makao makuu ni Mikwambe Maliasili Kigamboni. Fika pale uweze kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza kukupazia wateja sauti na uweze kupata wateja wengi na uweze kuongeza uchumi wa biashara yako. Asante, endelea kuwa nasi.
Kuna kitu pia amekifuata. Kwa hiyo tuwe wapole tu. Kuna kitu, kuna bomu linakuja.
Gani iko?
Ukishaona bosi yuko nyuma nyuma unajua kuna jambo. Sisi kula hakuna mgogoro wa kudai mishahara wachezaji, hatuna mgogoro wowote, lakini bosi muda wote tupo naye pembeni.
Labda kuna nyota pale Mazembe mnamvizia.
Inawezekana. Sisi hata Moise Katumbi akitaka kuja tunamsajili. Inawezekana. Bosi akishasafiri na timu ogopa sana.
Yanga mmekuwa mnajeuri sana.
Yaani tunajeuri ya kufa mtu kwa sababu tunaona kabisa hii namna kwamba bosi alivyokuwa karibu na timu na jinsi alivyokuwa karibu na mapenzi na mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo kuna kitu fulani si wenyewe huwa tunafarijika sana kuona bosi muda wote tupo naye karibu. Umeona kuna vitu ambavyo wenyewe tunakuwa tunavijenga na ndio maana tunapata kila siku kuisupport timu kutokana tunaona hawa watu ambao wametufanya kwamba tuonekane sasa hivi tunavimba mtaani huku, wapo karibu na sisi. Na sisi acha tuwape, tuwalipe tu fadhila. Tutasupport timu itakapo timu na sisi tutasupport. Kiingilio hata milioni tutaingia, jezi tu hata hizo bei yote tutaingia, yani tutakuwa nao pamoja kwa kadri jinsi wanavyotaka kutuonyesha sisi, kwa sababu mashabiki kwa siku zote sisi tunataka furaha tu ya uwanjani. Mtu amekufa pale uwanjani pale dakika 90, watu wameitwa kati tarehe 16, hivyo ni furaha tu. Kwa hiyo tunaona kabisa kuna kitu ambacho anatuongezea mashabiki na technical bench kwa ujumla na wachezaji pia kuna morali fulani wanaipata wakiwa ile kwenye pinchi wanacheza dakika 90, wakiangalia jukwani kuna bosi, kuna kitu anajiongezea.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.